Mashujaa inayotarajiwa kuadhimishwa siku ya Ijumaa tarehe 20 yanayopelekea kukamilika. Katibu katika Wizara ya Usalama Daktari Raymond Omollo alizuru uga wa Kericho ambapo sherehe hiyo inatarajiwa kuadhimishwa huku akiwahakikishia Wakenya usalama wa kutosha. Mevin Getembe ametuandalia taarifa hiyo.
Huku shughuli za maandalizi ya siku kuu ya Mashujaa zikiendelea kushika kasi, katibu katika Wizara ya Usalama Daktari Raymond Omollo hakikishia Wakenya usalama wa kutosha wakati wa kuadhimishwa kwa siku hiyo.
We are here again in Kericho as part of preparations for Mashujaa Day celebrations that we will be having on Friday. Now, we have just gone through the rehearsal process. We've seen the military do their drill. The other entertainment groups also perform, just to be sure that we are ready for the big event. And we also want to appreciate the county government of Kericho, not just for agreeing to host this important national event, but also to actively get involved in the preparations, in the planning.
Swala zima la afya likipewa kipaumbele wakati wa maadhimisho hayo, Waziri wa Afya Susan Nakhumicha amesema kuwa wizara yake itahakikisha mpango huo unafanikishwa kikamilifu, huku akidokeza kuwa maafisa wa afya tayari wamepewa mafunzo na vifaa vya matumizi ili kuhakikisha kila Mkenya anashughulikiwa ipasavyo.
Mashujaa Day tunaisherekea pia tukizindua ile mpango wetu wa Universal Health Coverage ambayo inamaanisha ya kwamba afya imekuja kwa wote, na cha muhimu ni kwamba tumeleta afya nyumbani. Mimi pamoja na wizara yangu tumekuwa hapa Kericho kuanzia jana. Tuko na wahudumu ambao wanafanya afya nyumbani, wale community health promoters. Tumetrain 100,000, tumewapatia kits, vifaa yani zile ambazo watatumia kule nyumbani, vifaa ambazo kila mmoja wao kati yao 100,000, kila mmoja wao ako na kit.